Ni matumaini yangu mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Nikukaribisha kwenye sehemu ya 19 na sehemu ya 20 simulizi yetu hii ya Moyo Wangu Kiapo Changu, ama tunaweza tukasema kwamba ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii. Basi mpenzi msikilizaji, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha kwenye sehemu ambayo ilikuwa imepita ile. Tuliona pale ambapo Prince na Princess sasa walikuwa wameshakutana pale. Baada ya Prince kushinda pale mashindano, Prince pamoja na Princess walielekea pale hotelini ambayo walikuwa wamefikia pale wakina Prince, na ni hoteli ambayo alikuwa kimiliki pale Mr. Johnson. Sasa Prince na Princess walikuwa wakizungumza pale, ila mwisho wa siku kabisa tulisikia pale sauti ya mtu ikiwa imemwambia Prince kwamba lazima nikuue wewe kabla haujaniua mimi. Basi ni mtu gani huyo? Tuungane hapa mpenzi msikilizaji tuweze kujua nini ambacho kiliendelea hapo. Je, huyo mtu aliyekuwa amemwongelesha hapo Prince alikuwa ni nani? Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Kwa hiyo nikukaribishe sana, usiache kulike, kucomment na kusubscribe channel ya Simulizi Arena. Leo ningependa mpenzi msikilizaji kupata komenti kutokea kwako juu ya simulizi hii kuanzia pale ilipokuwa imeanza mpaka hapa leo tunapofika tamati. Kwa hiyo baada ya kusikiliza ningependa kupata komenti kutokea kwako hapa. Basi mpenzi msikilizaji, karibu sana kwa ajili ya kusikiliza sehemu hii ya 19 na sehemu ya 20, ama naweza nikasema kwamba sehemu ya mwisho ya simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana. Sasa baada ya kusikia hiyo sauti hiyo ya mtu akiwa amemwongelesha, Prince alijikuta akitumbua macho yake baada ya kumuona Mr. Johnson akiwa nyuma yake. Na mapigo ya moyo ya Prince yalianza kumwenda kwa kasi kwa sababu alikuwa hajategemea kumuona Mr. Johnson katika maeneo yale. Si Prince peke yake ambaye alikuwa ameshangaa, kwani hata Princess naye alijikuta akipigwa na bumbuazi baada ya kumuona baba yake akiwa katika maeneo yale. Princess alijua kabisa kwamba Prince yupo kwenye hatari kwa muda huo. Please daddy, usimzuru Prince wangu, alizungumza Princess kwa uoga sana, na alikuwa akimtazama baba yake ambaye alikuwa akimwangalia kwa hasira Prince. Ila unataka yeye ndio anidhuru mimi? Mr. Johnson alimuuliza pale Princess, na mwisho wa siku aliweza kumchoma pale Prince sindano ya kushtukiza. Basi baada ya Prince kuchoma pale sindano alianza kulegea na kupoteza fahamu. Mr. Johnson na vijana wake walianza kumkokota Prince, huku Princess akiwa amedhibitiwa ipasavyo. Hakuna hata mtu yoyote katika eneo lile aliyeweza kushuhudia mchezo ule, kwa sababu ulikuwa umefanyika kwa umakini wa hali ya juu. Japo kuna mtu pembeni alionekana kama alikuwa amelewa sana na alikuwa amesinzia kwenye kiti cha jirani hivi ambacho alichokuwepo pale Prince pamoja na Princess. Si Mr. Johnson wala vijana wake ambao walikuwa wamemtilia shaka kijana huyo. Kwa hiyo basi wao waliweza kuondoka pale na kuacha hali ya utulivu ikiwa imebaki vile vile. Basi ilikuwa ni mwendo wa masaa kadhaa uliotumika kufika katika kambi ya Mr. Johnson. Kambi ambayo ilikuwa ikitumika katika mambo yake ya uhalifu pamoja na utengenezaji wa madawa ya kulevya. Kila mmoja ambaye alikuwa akimuona Mr. Johnson alikuwa akipiga saruti kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi mkubwa katika kambi ile. Basi Mr. Johnson pamoja na vijana wake walitembea moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho waliweza kumweka pale Prince, chumba ambacho kilikuwa na giza pande zote. Naomba mumweke humo ndani mpaka pale atakapozinduka, aliamrisha Mr. Johnson na kutoka nje.
Mpaka muda huo Prince yeye alikuwa haelewi chochote kwa sababu ya ile sindano ambayo alikuwa amechomwa. Ile sindano ilikuwa inachukua masaa mengi sana mpaka Prince aweze kurudisha uzima wake, yani fahamu zake zile. Na Princess naye alikuwa amefungwa kwenye chumba kingine ambacho naye alikuwa katika uangalizi mkali. Yani Princess asingeweza kufanya jambo lolote lile kumkomboa Prince. Basi tukirudi katika huku ulaiani huku, katika ile hoteli ambayo walikuwa wamefikia wakina Prince, taarifa za kupotea Prince zilianza kuzagaa pale hotelini. Hiyo kutokana na kutokuonekana kwa Prince kwa muda mrefu tangu amefika pale hotelini. Sasa viongozi wa msafara walikuwa na kazi moja tu ya kumtafuta Prince. Na walikuwa wakiuliza katika ile sehemu ya hoteli ile ili kuweza kujua ni wapi ambapo Prince alipo. Mungu wangu, atakuwa amekwenda wapi huyu? Alikuwa kiongozi mmoja ambaye alikuwa akimuuliza mwenzake. Yaani kiukweli hata mimi hapa sielewi. Lakini mara ya mwisho alikuwa na mwanamke, alijibu kiongozi mwingine. Kwa hiyo inawezekana akawa amekwenda na huyo binti au? Yule kiongozi wa mwanzo aliweza kuuliza. Inawezekana, lakini ni jambo la ghafla sana. Na kwa nini hajaaga kwamba anaondoka? Alijibu kiongozi huyo mwingine, na vile vile alikuwa akiuliza. Do, basi naomba tufanye uchunguzi maeneo haya tuweze kumtafuta kwanza, alizungumza huyo kiongozi mkubwa yule. Na kila mmoja aliweza kutumia nafasi yake katika kumtafuta Prince ambaye mpaka muda huo alikuwa hajaonekana kwa masaa matatu sasa. Walijaribu kuuliza kila sehemu, lakini majibu ambayo walikuwa wakiyapata yalikuwa yakiwakatisha tamaa. Uongozi wa hoteli ile nao ulikuwa katika harakati za kumtafuta Prince. Japokuwa alikuwa akijua kwamba ni wapi ambapo alipokuwa amepelekwa Prince. Kama unavyojua kwamba hiyo hoteli ilikuwa ikimilikiwa na Mr. Johnson. Na Johnson katika hoteli hiyo alikuwa na watu wake, kuanzia manager huyo ambaye ni mke wake, pamoja na watu wengine katika hoteli hiyo. Kwa hiyo kitu chochote ambacho Johnson anachokifanya kwenye hoteli hiyo, lazima baadhi ya watu katika ile management ile waweze kutambua. Kwa hiyo wale viongozi wa hoteli ile walikuwa wakiwasaidia wale viongozi wa msafara kumtafuta Prince, lakini walikuwa wakifahamu ni wapi Prince alipopelekwa na Mr. Johnson. Basi taarifa ziliendelea kutembea kwa kasi, na polisi nao waliweza kufika katika hoteli ile na kuanza kumtafuta Prince, huku akiwahoji baadhi ya watu waliokuwa katika eneo lile. Msako ulikuwa ukifanyika pale kimya kimya, kwa sababu hawakutaka kabisa kushirikisha vyombo vya habari. Kama tunavyojua kwamba lengo lao lilikuwa ni kukwepa aibu ambayo ilikuwa inakuja mbele yao. Waliogopa kabisa kusikia kwamba nchi ya Brazil walikuwa wamefanya njama za kumtorosha mshindi wa mashindano ya mbio za riadha. Kwa hiyo baadhi ya maskari wao waliamua pale kukaa kikao kifupi kwa ajili ya kujadili ni jinsi gani ambavyo wangeweza kumpata Prince na vile vile kuikwepa ile aibu ambayo ilikuwa inakuja mbele yao katika nchi yao. Basi viongozi wa jeshi la polisi waliweza kukaa pale kwa ajili ya kujadili ni jinsi gani ambavyo wangeweza kumpata Prince. Kwani huyo msichana aliyekuwa naye ni nani? Aliuliza kiongozi mkubwa kabisa katika jeshi la polisi. Ni mtoto wa Mr. Johnson, Princess, alijibu askari mmoja. Oh, si yule mtoto wa tajiri ambaye baba yake anadhamini haya mashindano? Aliuliza huyo kamanda. Ndiyo mkuu. Basi nadhani atakuwa kwenye mikono salama, sababu yule mzee ni mtu mzuri sana, alizungumza yule kamanda, na kujikuta kama akishusha pumzi ndefu hivi, kwa sababu alijikuta kama akifarijika baada ya kusikia kwamba Prince alikuwa na mtoto wa Mr. Johnson. Na kama tunavyojua kwamba Mr. Johnson alikuwa na heshima kubwa sana katika nchi hiyo. Basi kikao kiliendelea pale na walikaa takriban masaa mawili kujadili jinsi gani ambavyo wangeweza kumpata Prince. Baadhi ya maskari walikuwa wakiendelea pale kufanya uchunguzi na walikuwa wakitafuta kila sehemu ambapo mara nyingi sana Princess alikuwa akipenda sana kutembelea. Lakini jitihada zao zote zilikuwa zikigonga mwamba. Hawakuweza kumuona Prince wala Princess, wala hakukuwa na dalili za kuwapata. Katika nchi ya Brazil kulikuwa kuna mtu mmoja alifahamika kwa jina la Tiago Fabricio. Kijana huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu walikuwa wakifanya vizuri sana kwenye kitengo cha upelelezi wa siri kubwa. Tiago alikuwa anaweza kufanya upelelezi hata kwa watu ambao walikuwa wakifanya kazi kwenye idara ya polisi bila kujua kwamba Tiago alikuwa akifanya kitu gani. Lakini Tiago alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitilia mashaka utajiri wa Mr. Johnson, kwa sababu utajiri huo ulikuwa ukikua maradufu sana na ulikuwa ukikua kwa kasi sana. Tiago alikuwa akitilia mashaka sana kitendo cha Mr. Johnson kutembelea mara kwa mara kwenye nchi ya Colombia. Na kadri Mr. Johnson alivyokuwa akitembelea katika nchi ya Colombia, na utajiri wake ulizidi kuongezeka maradufu. Hapana, huyu Johnson sio mfanyabiashara wa kawaida, alikuwa akijisemea Tiago kila siku. Wasiwasi wake ulizidi kuongezeka na ndio ulimpelekea kufanya uchunguzi juu ya utajiri wa Mr. Johnson. Japo kwa kipindi hicho watu wengi ambao walikuwa wakijaribu kumchunguza Mr. Johnson basi walikuwa wakipoteza maisha yao, na wengine walikuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha, na hakuna hata mtu ambaye aliweza kupatikana. Lakini Tiago yeye wala hakuogopa na kuamua kujiingiza moja kwa moja kwenye uchunguzi, kwani hakutaka kabisa taifa lake liweze kupotea. Nitamchunguza Mr. Johnson mpaka nitakapojua ukweli, alizungumza Tiago peke yake. Basi Tiago alianza kufanya uchunguzi wake kwenye fukwe ya Copacabana. Ni fukwe ambayo mara nyingi Mr. Johnson alikuwa akipenda sana kutembelea, kwa sababu kwanza ilikuwa katika jiji lake ambalo alilokuwa akiishi, jiji la Rio de Janeiro, na vile vile ilikuwa ni moja kati ya fukwe bora sana duniani. Yaani ukizungumza fukwe ambayo yenye kila kitu, basi unazungumza fukwe ya Copacabana. Ipo katika jiji la Rio de Janeiro. Kwa hiyo basi Tiago yeye aliamua kuona kwamba hiyo ndio sehemu nzuri sana ya yeye kufanya uchunguzi wake. Katika fukwe ya Copacabana mara nyingi Mr. Johnson alikuwa akipenda sana kutembelea na alikuwa akitumia kwenda pale na familia yake na vile vile kukutana na baadhi ya watu ambao alikuwa akifanya nao kazi. Tiago alikuwa akijaribu kufuatilia mipango yote ambayo ilikuwa ikipangwa na Mr. Johnson na watu wake. Japo alikuwa akionekana kama ni mtu wa kawaida katika fukwe hiyo. Tiago alikuwa na vifaa ambavyo angeweza kuvifunga sehemu na hakuna hata mtu mmoja ambaye angeweza kugundua kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu alikuwa na vifaa maalum, yani vifaa vya kitaalamu. Basi siku moja akiwa kwenye fukwe hiyo aliweza kumuona Mr. Johnson akiingia pale na familia yake na akiwa na wanaume watatu hivi. Johnson na familia yake walikaa kama nusu saa hivi, lakini baadaye aliweza kujitenga na kwenda kukaa na watu ambao alikuwa amekuja nao pale, na walionekana kama walikuwa na mazungumzo fulani hivi. Basi Tiago baada ya kuona tukio lile aliamua moja kwa moja kwenda kwenye kibanda ambacho alichokuwa akiuza chokoleti. Nipatie chokoleti moja hapo, alizungumza Tiago, na alikuwa akimpatia pesa muuzaji pale. Basi Tiago pale aliweza kukabidhiwa chokoleti na kuondoka nayo haraka sana, huku akifungua.
Alipita mpaka pale alipokuwa amekaa Mr. Johnson pamoja na vijana wake, kisha akadondosha ile karatasi ya chokoleti. Wala hakutaka kabisa kusimama pale, bali alienda mbali kidogo na kuanza kuangalia ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea. Macho ya Tiago yalikuwa amekazia ile karatasi ya chokoleti, na moyoni alikuwa akisali kwamba asije katokea mtu akaiokota ile karatasi ama kupigwa mateke na mtu yoyote yule ambaye alikuwa akipita katika maeneo yale. Baada ya muda kidogo, Tiago aliweza kuwaona pale Mr. Johnson pamoja na vijana wake wakinyenyuka na kuondoka pale. Alikaa dakika kadhaa hivi kuhakikisha kama kweli walikuwa wameondoka katika maeneo yale. Baada ya kuhakiki kwamba alikuwa ameondoka, na yeye aliweza kusimama pale na kwenda kuokota ile karatasi, kisha kaondoka nayo. Basi Tiago alipokuwa amefika mbali kidogo, aliingiza mkono na kutoa mchanga ambao ulikuwepo kwenye ile karatasi ya chokoleti. Na baada ya hapo aliweza kutoa kifaa kidogo ambacho kilikuwa kikitumika kwa ajili ya kunasa sauti. Alichukua kifaa kile na kukiweka mfukoni, kisha kaondoka zake. Moja kwa moja alielekea mpaka nyumbani kwake, ambapo aliweka kile kifaa kwenye kifaa kingine maalum na kuanza kusikiliza ni kitu gani ambacho alichokuwa kizungumza pale Mr. Johnson pamoja na vijana wake. Tiago hakuweza kusikia maneno mengi zaidi ya mjadala juu ya kuongeza ulinzi katika kambi yao. Alikuwa akisikiliza kwa makini mkubwa sana, na vile vile alikuwa akiandika baadhi ya vitu kwenye dayari yake. Hapa nina kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba nakusanya taarifa muhimu, alijisemea Tiago. Kiukweli haikuwa kazi rahisi sana kwa Mr. Tiago kumfuatilia Mr. Johnson, kwa sababu ilichukua kama miaka 6 hivi kufuatilia nyenendo zake. Kitu ambacho kilikuwa kikimuumiza sana kichwa Tiago ni kutokujua ni wapi ambapo ilipokuwa kambi asili ya Mr. Johnson, ambayo ndio ilionekana kama ilikuwa ni ngome kuu ya Mr. Johnson na watu wake. Kwa hiyo kitendo cha mashindano ya Olimpiki kufanyika katika nchi ya Brazili kilimwongezea chachu Tiago kufanya uchunguzi wake baada ya kusikia kwamba kampuni ya Mr. Johnson ilikuwa ikidhamini mashindano yale. Sasa hapa ninaweza kupata fursa ya kumchunguza vizuri, kwa sababu najua mwanaye atakuwa huru na ndipo nitaweza kumchunguza kwanza mwanaye, alizungumza Tiago, na alikuwa na lengo la kuanza kumchunguza Princess kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa karibu sana na baba yake. Basi Tiago alianza kumfuatilia pale Princess mpaka siku moja ambayo Princess alipokuwa amekwenda pale kwenye mashindano ya riadha, na alikuwa akimshuhudia kwa kukumbatiana na kijana ambaye alikuwa ameshinda mashindano yale. Tiago hakuweza kuelewa chochote kilichokuwa kikiendelea kati ya Princess na Prince. Kwani ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kumuona kijana huyo. Tiago naye aliamua kuwa miongoni mwa watu ambao walikwenda kumpongeza pale Prince baada ya kushinda, japo ilikuwa ngumu sana kumfikia Prince. Kitendo cha kumpongeza Prince, hapo ndipo alipoweza kumwekea kifaa cha GPS katika nguo yake bila ya mtu yeyote kujua, na kifaa ambacho kiliweza kumuonyesha ni wapi ambapo Prince alipokuwa akielekea. Hiyo yote Tiago aliweza kufanya hivyo kwa sababu alishaanza kutilia mashaka mahusiano kati ya Prince pamoja na Princess. Basi baada ya Prince na Princess kuondoka pale uwanjani, Tiago naye alianza kuwafuatilia kwa nyuma kwa kutumia pikipiki yake ambayo ilikuwa ngumu sana kwa mtu kujulikana kwamba alikuwa akiwafuatilia. Basi Prince pamoja na Princess walipokuwa wamefika pale hotelini, walikaa kwenye viti, na Tiago yeye aliweza kukaa pale kwenye kiti cha jirani huku macho yake akiwa anamwangalia Prince pamoja na Princess waliokuwa wakizungumza. Tiago aliamua kujifanya kama ni mlevi hivi ambaye alikuwa amezidiwa na pombe. Lakini ghafla aliweza kushangaa kumuona Mr. Johnson na baadhi ya vijana wake wakiingia katika maeneo yale. Kwa hiyo Tiago alikuwa ameongeza umakini, japo alikuwa akiangalia kwa wiziwizi, na kujifanya kama alikuwa amelewa hivi. Alishangaa sana kumuona Mr. Johnson akiongea maneno machache na kumchoma sindano kijana yule. Princess naye aliweza kufanyiwa kitu ambacho aliweza kudhibitiwa asiweze kufanya vurugu yoyote ile. Basi Tiago alishangaa kumuona Mr. Johnson na vijana wake wakimchukua Princess pamoja na Prince, kisha akaondoka nao. Hapo ndipo Tiago alipojua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea. Basi aliinuka pale mpaka kwenye meza ambayo alikuwa amekaa Prince na Princess. Kisha akakota chupa pale ambayo ilikuwa ni chupa ya kopo na kuondoka nayo. Alipofika nyumbani kwake aliweza kutoa kitu kwenye chupa ile ambacho kilikuwa ni kifaa cha kunasia sauti. Aliweka kwenye kifaa kingine na kuanza kusikiliza ni kitu gani ambacho alichokuwa akizungumza Prince pamoja na Princess. Alianza kusikiliza mazungumzo ambayo alikuwa akizungumza Prince pamoja na Princess. Prince, nilidhani umeshakufa siku zile nilivyokuacha kule porini. Ilikuwa ni sauti ya Princess. Mimi siwezi kufa mpaka pale ahadi yangu itakapotimia. Ahadi gani Prince? Ahadi ya kulipiza kisasi kwa baba yako. Hapana Prince, usifanye hivyo kwani unahatarisha maisha yako. Utanisaliti Princess. Siwezi kukusaliti Prince. Na kwa nini umeniuliza hivyo? Siku nikitaka kumuua baba yako utanizuia? Prince, nashindwa kukujibu. Princess, lazima nimuue baba yako. Nadhani utanisaidia katika hilo. Kabla hujaniua mimi, lazima nikuue wewe kwanza. Please daddy, usimzuru Prince wangu. Ila unataka yeye ndio anidhuru mimi? Basi baada ya hilo swali ukimya uliweza kutawala pale. Hapo ndipo Tiago alipoweza kushtuka baada ya kusikiliza mazungumzo yale, kwa sababu hakuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa chanzo cha kijana huyo kutaka kulipiza kisasi kwa Mr. Johnson. Hakujua ni jinsi gani kijana huyo na Mr. Johnson walikuwa wamefahamiana. Kiukweli Tiago alikuwa na maswali mengi sana kichwani mwake, kwani maneno yale yalikuwa yamemchanganya sana. Hii kazi ni nzito sana. Sijui itakuwaje. Kwa nini huyo kijana anataka kumuua Mr. Johnson? Alijiuliza Tiago. Basi alitoa kompyuta yake na kuanza kubonyeza bonyeza, kisha akaingiza kile kidude ambacho kama mfano wa flash hivi na kuanza kubonyeza baadhi ya namba. Namba hizo zilikuwa ni za kufungulia kile kifaa ambacho alichokuwa amemwekea Prince, na kifaa kile kilikuwa kikimwezesha kuona ni wapi ambapo Prince alipokuwa ameelekea. Basi baada ya muda kidogo kifaa kile kilianza kusoma mahali ambapo alipokuwa Prince, kitu ambacho kilimfanya Tiago aanze kuchekelea pale. Mission is over. Yes, yes, alisema Tiago baada ya kuona kabisa kwamba alikuwa anaenda kupata ushindi. Kwa sababu alijua ni wapi Prince alipokuwa ameelekea. Hapa ni mwisho wa sehemu ya 19. Kwa hiyo tunaelekea katika sehemu ya 20 hapa hapa, na ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii, Moyo Wangu Kiapo Changu. Nini ambacho kitaendelea? Basi tuweze kuungana, na kama wewe hauja subscribe channel ya Simulizi Arena, bonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele hapo ili usiwe unapitwa na simulizi ambazo tunazituma hapa ndani ya Simulizi Arena. Na vile vile usiache kulike, kucomment na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 20 simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu.
Karibu sana. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji. Karibu sana. Basi kwa haraka pale Tiago aliweza kujiandaa na kuingia kwenye gari. Moja kwa moja alielekea kwenye kitengo cha upelelezi ambapo alikutana na mkuu wake wa kazi. Waliingia kwenye chumba cha siri kwa ajili ya kuanza mazungumzo. Tiago aliweza kumweleza mkuu wake wa kazi mambo yote ambayo aliweza kuyashuhudia, na aliweza kusisitiza kwamba waweze kuelekea kule haraka sana alipokuwa amepelekwa Prince. Hii ni hatari sana tunayokwenda kuifanya, sababu bado hatuna uthibitisho mkubwa kuhusu maovu ya Mr. Johnson, na kama ikija kugundulika kwamba sio muovu, basi nadhani tutakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kumchafua mtu, alizungumza yule mkuu yule wa Tiago. Hapana mkuu, nafahamu ninachokifanya. Naomba nipatiwe gari mbili za maskari ili nikafanya kazi yangu, alizungumza Tiago kwa kujiamini sana. Basi mkuu aliweza kunyanyua simu yake na kuongea maneno kadhaa kisha akaweka chini. Baada ya dakika kadhaa gari mbili za polisi zilikuwa zimepaki nje pale. Tiago aliweza kutoka huku akiwa na moyo kabisa wa matumaini kwamba anakwenda kushinda vita ile, kwa sababu alishajua udhaifu mkubwa sana wa Mr. Johnson na kambi yake. Hiyo yote baada ya kusikia mazungumzo miaka kadhaa nyuma juu ya kuimarisha ulinzi katika kambi hiyo. Basi gari ziliweza kuondoka pale kwa kasi sana na kwa makini mkubwa sana. Tiago alikuwa akisoma kifaa kile ili kumuonyesha ni wapi ambapo alipo Prince. Gari nalo lilikuwa likikimbia kwa kasi sana ili waweze kuwahi kabla madhara hayajamkuta Prince aliyekuwa mikononi mwa Mr. Johnson. Dereva, ongeza spidi tafadhali, alizungumza Tiago na alikuwa akimuhimiza dereva pale. Basi baada ya masaa 8 kwa upande wa Prince alianza kupepesa macho yake. Na alikuwa ametoka kwenye usingizi mzito sana. Ulikuwa usingizi wa nusu kifo, bila hata kujua ni wapi ambapo alipokuwa. Prince alianza kupiga chafya za mfululizo huku akipepesa macho yake kujua yupo maeneo gani. Alijitahidi sana kufungua macho yake na kujikuta yupo kwenye chumba ambacho kilikuwa kimezungukwa na ukuta pande zote, na palikuwa na dirisha dogo tu kwa juu. Kiukweli hali ya ukosefu wa hewa ilianza kumuingia Prince, na alikuwa akivuta pumzi kwa shida sana, huku akitafuta ni namna gani ambavyo angeweza kutoka mule ndani. Alijitahidi sana kuvuta kumbukumbu ili kujua ni jinsi gani ameweza kufika pale, lakini akili yake ilishindwa kabisa kukumbuka chochote. Japo alikuwa hakumbuki ni jinsi gani amefika pale, lakini mawazo yake yalishampeleka kwamba alikuwa kwenye matatizo makubwa sana. Alianza kurudisha mawazo yake na kuanza kumkumbuka Princess ambaye alikuwa naye masaa kadhaa nyuma. Ila kwa muda huo hakujua ni wapi Princess alipokuwa amepelekwa. Princess, upo wapi kipenzi cha moyo wangu? Alikuwa akijiuliza Prince kwa sauti ya taratibu, na ilikuwa ikifuatiwa pale na kilio cha chini chini. Sasa Prince alianza kukumbuka ni jinsi gani ambavyo aliweza kuchukuliwa na kuletwa huku, sababu kumbukumbu zake zilianza kurudi. Alikumbuka mtu wa mwisho kumuona alikuwa ni Mr. Johnson, na baada ya hapo aliweza kupoteza kumbukumbu baada ya kuchoma pale sindano katika mwili wake. Prince alianza kujifuta machozi yake na kuanza kutafuta ni jinsi gani ambavyo angeweza kutoka mule ndani. Sasa wakati Prince anapanga jinsi gani kutoka mule ndani, alianza kusikia sauti za viatu vikija pale kwenye chumba ambacho alichokuwa amefungwa. Taratibu Prince alianza kusogea karibu na mlango ule, ili kama akiingia mtu mmoja basi ajue ni jinsi gani ya kupambana naye. Baada ya muda kidogo, mlango uliweza kufunguliwa na vidume viwili ambavyo vilikuwa vimejazia vizuri Viliweza kuingia mule ndani na kupepesa macho yao baada ya kutokumuona Prince pale ndani. Ghafla aliweza kutokea mtu pale kwa nyuma na kuweza kuwapiga pale mateke mawili kwa nguvu. Watu wale kutokana na miili yao kuwa mikubwa hawakudondoka, bali waliyumba kidogo na kukaa sawa. Kisha wakajiweka pale kwa ajili ya kupambana na Prince. Basi Prince alijitahidi sana kupambana, lakini ilishindikana kutokana na afya yake kutokuwa nzuri kwa muda huo. Basi wale walinzi waliweza kumdhibiti pale Prince na kuanza kumburuza kuelekea nje. Wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, Princess yeye alikuwa kwenye mgogoro mkubwa sana na baba yake, ambaye alionekana kuwa na hasira sana juu ya mwanae. Daddy, usije ukamzuru Prince wangu tafadhali, alizungumza Princess na machozi yalikuwa akimtoka. Yaani unavyozungumza hivyo ndio nazidi kunipa hamu ya kutaka kumuua. Lazima nimuue, lazima nimteketeze kama nilivyomteketeza baba yake, alisema Mr. Johnson bila ya kuogopa kwamba mwanae alikuwa akimsikiliza. Daddy, kwa hiyo wewe muuaji? Princess alimuuliza baba yake. Princess mwanangu, kuna muda mwingine anatakiwa niwe hivyo kwa mtu ambaye anaingia katika anga zangu, na sidhani kama nakosea kutoa uhai wa mtu ambaye analeta chokochoko kwangu, alizungumza Mr. Johnson, na alikuwa hana hofu kabisa pale na binti yake. Kiukweli Princess hakutaka kabisa kuamini yale maneno ambayo alikuwa amezungumza baba yake. Alimwangalia baba yake kwa macho ya hasira sana ambayo yalikuwa yamechanganyika na mshangao. Hakuamini kama baba yake kweli alikuwa ni muuaji wakati alikuwa ni mtu mzuri sana kwenye macho ya watu wengine. Kiukweli Johnson alikuwa akionekana mwema sana kwa watu, na hata mwanaye alikuwa akilijua hilo kwamba baba yake alikuwa ni mtu mzuri, lakini kumbe baba yake hakuwa hivyo. Basi Princess aliamua kumwambia baba yake, "Please daddy, don't kill my prince. Please." Alizungumza Princess na alikuwa akimaanisha kwamba tafadhali baba usije ukamuua Prince. Machozi alikuwa akimtoka pale Princess. Kwa hiyo mimi na Prince yupi ni mtu muhimu kwako? Aliuliza Mr. Johnson. Ila Princess aliweza kumwangalia pale baba yake kisha akamjibu, wewe ni baba yangu, ila Prince ni kiapo changu, alisema Princess kwa kujiamini sana, lakini alishangaa kumwona baba yake akikunja sura yake na kutoka pale nje. Princess hakutaka kuamini kabisa kumwona baba yake akitoka pale ndani kwa nguvu na kubamiza mlango. Alivuta pumzi ndefu sana na kukaa chini, huku akionekana mwenye mawazo mazito sana kutokana na kutokujua nini hatima ya Prince kwenye mikono ya baba yake. Lakini wakati amekaa chini alisikia sauti za watu kama walikuwa wakipita nje hivi na kama walikuwa kiburuza kitu. Basi Princess aliweza kuinuka pale haraka sana na aliweza kufungua mlango taratibu ili aweze kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea, kwa sababu nywele zake zilikuwa zikimsisimka. Alipofungua mlango, macho yake yaliweza kumuona Prince aliyekuwa akiburuzwa kuelekea nje ambapo palikuwa na uwazi mkubwa. Moyo wa Princess uliweza pale kulipuka kwa hofu na alijikuta akiamaki kwa sababu ya kutegemea kabisa kumuona Prince akiwa katika hali ile. Moja kwa moja sasa mawazo yake yalishajua kwamba Prince alikuwa ni maiti kutokana na kumuona Prince kutokufanya jambo lolote lile zaidi ya kuburuzwa tu. Princess alijikuta akiishiwa nguvu na kujitupa chini huku akitokwa na machozi ya uchungu. Alijikuta akilia sana na alikuwa akiuangalia mwili wa Prince ambao ulikuwa akiburuza pale kuelekea nje.
Lakini ghafla aliweza kusikia sauti ya kikohozi kutokea kwenye ule mwili wa Prince. Princess alinyanyuka haraka sana na kuanza kukimbilia mwili ule huku akifuta machozi yake. Prince, are you okay? Aliuliza Princess, na alikuwa akimaanisha kwamba Prince, upo sawa? Ila Prince yeye hakuweza kujibu chochote. Aliendelea pale kuburuzwa mpaka nje na kuwekwa chini ya ulinzi mkali sana. Vijana wote wa Mr. Johnson walikuwa wameshika bunduki zao huku akiwa wamemwelekezea Prince. Walikuwa wakisubiri amri moja tu kutokea kwa Mr. Johnson ili risasi zao ziweze kufanya kazi katika mwili wa Prince. Wakati huo Princess alikuwa analia pembeni, huku wanaume wawili wakiwa wamemshikilia kwa nguvu Princess asiweze kufanya jambo lolote lile. Vijana, sasa kaeni tayari kwa ajili ya kufanya maangamizi. Nikihesabu mpaka tatu, kila mmoja afyatue risasi 5 kwa huyu kijana huyu mpumbavu kuliko wapumbavu wote duniani. Anataka kumchafua Mr. Johnson. Naomba kila mmoja aweze kuachia sindano 5 za moto, yani risasi 5, baada ya kumaliza kuhesabu. 1, 2, Lakini kabla Mr. Johnson hajamaliza kuhesabu pale, alishangaa kuona vijana wake wakidondoka chini pale kama mizigo, huku sauti za risasi zikianza kutokea nyuma yao kwenye kichaka cha karibu ambacho kilikuwa karibu kabisa na jengo lile. Kiukweli ilikuwa ni tukio la kushtukiza sana, na baadhi ya vijana waliweza kupoteza maisha, na baadhi ya watu ambao walikuwa pale hai walijikuta wakishangaa sana shambulio lile la kushtukiza, kwa sababu hawakutegemea kama kuna mtu ambaye angeweza kufika katika kambi hiyo. Mr. Johnson pamoja na vijana wake wengine walijitupa pembeni huku akibiringita mfano wa makomando, na Princess naye aliweza kujibanza sehemu hivi ili kukwepa risasi ambazo zilikuwa zikipigwa pale. Hakuna ambaye alikuwa akielewa ni mtu gani ambaye alikuwa amekuja pale kumuokoa Prince katika eneo lile, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa akifahamu eneo lile zaidi ya Mr. Johnson pamoja na watu wake tu. Hakuwa mtu mwingine bali alikuwa ni Tiago na baadhi ya maaskari ambao walikuwa wameingia katika eneo lile. Tiago na baadhi ya maaskari waliweza kuingia katika wigo wa eneo lile kwa tahadhari kubwa, huku akishambulia maadui ambao walikuwa wakija mbele yao. Mr. Johnson naye hakuwa nyuma, kwa sababu alijitahidi sana kupambana na wale maaskari huku akiwa anawajeruhi baadhi. Prince aliyekuwa chini pale alijitahidi sana kujikongoja ili aweze kutoka katika eneo lile na kujificha. Lakini wakati anatafuta sehemu ya kujificha alishangaa sana kumuona Mr. Johnson akimweka kwenye target Tiago pale ambaye alikuwa akipambana na watu wengine. Kwa haraka Prince aliweza pale kumsogelea Mr. Johnson na kumpiga kikumbo, kikumbo ambacho kiliweza kumpeleka Mr. Johnson chini. Kwa haraka sana Mr. Johnson aliweza kunyanyuka pale na kurusha teke ambalo liliweza kumpata Prince na kudondoka chini. Ila Prince kabla hajasimama pale, Mr. Johnson aliweza kusimama pale na kumshika Prince kwa nyuma, kisha akamwekea bunduki. Tiago ambaye alikuwa kwa mbele pale na akiwa na maskari wengine aliweza kusita pale na kubaki akimnyoshia bunduki pale Mr. Johnson. Naomba muweke bunduki zenu chini kabla sijafuatua risasi zangu kwenye kichwa cha huyu jamaa, alisema Mr. Johnson bila ya kuwa na mzao wowote ule. Bila kipingamizi, Tiago na watu wake waliweza kuweka bunduki zao chini pale, huku akitafuta mbinu nyingine mbadala kichwani mwao ya kumshinda Mr. Johnson. Lakini kabla hawajatafuta mbinu mbadala, waliweza kushangaa kumuona msichana akiwa amesimama nyuma ya Mr. Johnson, na alikuwa ameshika bunduki pale katika mikono yake kwa ajili ya kuifyatua kwa Mr. Johnson. Princess ambaye alikuwa amejawa na hasira aliweza kuzungumza maneno machache tu. I'm sorry daddy, Alizungumza Princess na kufyatua risasi ambayo ilikuwa imempata Mr. Johnson. Mr. Johnson alipiga kelele za uchungu sana, kisha kadondoka chini pale. Kwa kasi ya ajabu, Tiago na watu wake walimchukua Prince na kumsogelea pale Mr. Johnson ambaye bado alikuwa akipumua kwa sababu ile risasi iliweza kumpata kwenye bega lake. Tiago na wenzake walianza kumpa huduma ya kwanza Mr. Johnson kwa sababu walikuwa hawataki apoteze maisha kutokana na kuhitajika sana katika mikono ya sheria. Baadhi ya maskari waliweza kuingia ndani pale na kuanza kukagua katika lile jengo la Mr. Johnson, na walikuta baadhi ya silaha nyingi sana za kivita. Pia walikuta madawa ya kulevya ambayo yalikuwa mengi sana kuliko walivyokuwa wametegemea. Haikuweza kuishia hapo, kwani waliweza kukuta mafuvu ya vichwa vya watu kwenye lile jengo ambavyo vilikuwa vimeweka katika sehemu moja. Maaskari walipokuwa wameona vichwa vile, walirudisha kumbukumbu zao za watu ambao walikuwa wameokotwa huku maiti zao zikiwa hazina vichwa. Kwa hiyo hawa washenzi hawa, kumbe ndio ulikuwa mchezo wao wanaofanya siku zote, alizungumza Tiago na kumgeukia pale Mr. Johnson. Basi walimfunga pingu Mr. Johnson pamoja na watu wake ambao bado walikuwa hai kwa muda huo. Safari ya kuelekea mjini iliweza kuanza na walikuwa na lengo pale la kumpeleka Prince kwanza hospitalini. Ving'ora vya polisi vilikuwa vinasikika kuashiria kwamba magari yote yaweze kuyapisha na yasogee pembeni kupisha msafara huo ambao watu wengi walikuwa wajui ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea. Vyombo vya habari navyo havikuwa nyuma, kwa sababu walishajua tukio kubwa ambalo lilikuwa likiendelea na hawakuwa na uhakika nini ambacho kilikuwa kimetokea exactly. Basi walifika mpaka kwenye makao makuu ya polisi na kuanza kuhoji ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea, kwani hali ya mji huo ilikuwa ni ya wasiwasi, hasa kutokana na polisi wengi kutanda kila sehemu. Polisi wao hawakutaka kabisa kutangaza moja kwa moja kwamba Mr. Johnson alikuwa amekamatwa kutokana na hofu juu ya wananchi kuhusu mtu huyo ambaye ilisemekana kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu alikuwa akipendwa sana katika jiji hilo la Rio de Janeiro kutokana na misaada ambayo alikuwa akiitoa kwa wananchi. Inabidi tu tuweze kuutangazia umma nini ambacho kinaendelea, alizungumza kiongozi mmoja mwenye cheo cha juu kabisa kwenye jeshi hilo la Brazili. Unahisi raia watakuwa wepesi kutuelewa? Na unajua jinsi gani huyu mtu anavyopendwa na alivyokuwa mkubwa katika nchi hii, alizungumza kiongozi mwingine. Hilo sio tatizo, ita vyombo vya habari, aliamuru yule kiongozi. Basi baada ya dakika kadhaa vyombo vya habari vilikuwa tayari vimeshaingia kwenye chumba cha mkutano kwa ajili ya kurusha matangazo. Kila kitu ambacho alichokuwa kikifanya Mr. Johnson kiliweza kuwekwa wazi pale, na baadhi ya mashahidi waliweza kutoa ushahidi wao, hasa wale watu ambao walikuwa wakifanya kazi na Mr. Johnson na walikuwa wamekamatwa pale na jeshi la polisi. Kila kitu cha Mr. Johnson kiliweza kujulikana pale na kesi iliweza kupelekwa mahakamani. Mr. Johnson aliweza kusoma mashtaka pale, na kutokana na ushahidi ambao ulikuwa umetolewa pale alishindwa kabisa kujitetea, kwani kulikuwa kuna kanda za video ambazo zilikuwa zikimuonyesha akifanya mauaji. Kwa hiyo Mr. Johnson aliweza kuhukumiwa pale hukumu ya kifo. Kila mmoja aliweza kuridhishwa na hukumu ile, kwani ilikuwa ni hukumu ya haki kwake kutokana na matukio ambayo alikuwa ameyafanya. Ila kwa raia walikuwa waamini kwamba yule Johnson ambaye alikuwa akimtegemea kwamba alikuwa ni mtu mzuri, kumbe alikuwa ni muuaji kupindukia. Kwa upande wa Prince pamoja na Princess walikuwa wakizungumza baada ya kutoka pale mahakamani. Prince, sina sababu tena kuendelea kuishi hapa Brazil. Please take me to Tanzania, Alizungumza Princess na alikuwa akimaanisha kwamba Prince aweze kumchukua pale na kumpeleka Tanzania kwa sababu ilikuwa ngumu sana kwa yeye kuishi pale. Princess, aliita Prince. Be Prince. Princess aliweza kuitika. Princess, hauwezi kuwa mpenzi wangu tena, alizungumza Prince huku akiwa amemkazia macho pale Princess. Why Prince? Why? Aliuliza Princess, na machozi alikuwa akimtoka kwa sababu hakutegemea kile kitu ambacho alichokuwa amezungumza Prince. Princess, nahitaji uwe mke wangu na sio mpenzi wangu tena. Nahitaji uwe mama wa watoto wangu. Hicho ndio kitu nakitaka kutokea kwako Princess. Naomba uwe mke wangu halali kabisa, alizungumza Prince, na alikuwa akitabasamu. Lengo la Prince lilikuwa ni kumuoa kabisa Princess. Kama tunavyojua kwamba kule tayari walikuwa wameshapanga mipango ya kufunga ndoa kipindi kile walipokuwa katika ile hali za Kimasai, lakini tukio alikuweza kufanyika. Kwa hiyo Princess alijikuta akimkumbatia pale Prince kwa nguvu zake zote, huku machozi ya furaha yakiwa yanamtoka. Alitamani sana waweze kufunga ndoa hata muda huo, kwani hakutaka kabisa kuchelewa. Japo moyoni alikuwa na uchungu sana kuhusu baba yake, lakini haikufuta furaha ya kumuona Prince kutokana na unyama mwingi ambao alikuwa akiutenda baba yake. Kwa hiyo Prince alikuwa ni kama baba yake na vile vile alikuwa ni kama mume wake mtarajiwa. Basi siku mbili baadaye mama yake na Princess aliweza kutoa baraka kwa Princess kuelekea nchini Tanzania. Princess na Prince waliweza kufika Tanzania na kuanza kupanga taratibu zote za kufunga ndoa. Ila kabla ya ndoa, Prince na Princess walipanga mipango ya kuelekea pale kijijini kwao kule Moshi kwa ajili ya kwenda kumuona bibi yake ambaye hakuweza kumueleza ukweli kipindi kile alichokuwa amemuona. Ila kabla hawajaanza safari, aliweza kupokea taarifa kwamba yule bibi alikuwa ameshafariki. Kiukweli Prince alijikuta akibubujikwa na machozi, kwani yule bibi alikuwa amefariki bila ya kumwambia ukweli kwamba yeye ni mtoto wa Mr. Ludovick. Basi Prince aliweza kuelekea pale Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi, na huko ndipo alipoweza kujitambulisha rasmi kwa ndugu zake. Baada ya miezi kadhaa, Prince na Princess waliweza kufunga ndoa, huko akihudhuriwa na watu wengi sana akiwemo mama yake na Princess. Hapo ndipo maisha ya Prince pamoja na Princess yalipokuwa yameanza rasmi, huku nyumba yao ikiwa imetawaliwa na amani kutokana na kila mmoja alikuwa akimpenda mwenzake. Baada ya miaka kadhaa, Princess aliweza kuchukua uraia wa Tanzania, huku akibahatika kupata pale mtoto wa kiume. Prince, nimepakumbuka sana kule Ngorongoro. Nimewakumbuka sana watu wa kule jinsi walivyokuwa wakarimu. Nalipenda sana kabila la Kimasai, alizungumza Princess na alikuwa akimwambia Prince. Hata mimi nimepakumbuka sana, ila nilikuwa nataka tu kukushtukiza, lakini kwa kuwa ulikuwa kwenye mawazo yangu, basi wiki hii hapa tutaenda, alisema Prince. Basi baada ya siku tatu, Prince pamoja na Princess na mtoto wao waliweza kufunga safari kuelekea kule ambapo walipokuwa wamekutana kule katika ile jamii ya Kimasai ile. Waliweza kuvipita baadhi ya vijiji mpaka kufika katika kile kijiji ambacho walichokuwa kiishi mwanzoni pale. Kwa watu ambao walikuwa wanawaona na walikuwa wamewaona hapo kabla, hawakutaka kabisa kuamini kwamba Prince pamoja na Princess wangeweza kurudi tena katika kijiji hicho. Kiukweli watu wengi waliweza kufurahia sana ujio wao katika kijiji kile.
Ikawa ni wapenda nao, alizungumza mtu mmoja. Basi baada ya kukaa kwa siku hiyo na kila mmoja kufurahi, kesho yake asubuhi na mapema Prince aliweza kuelekea porini na vijana wengine kwa ajili ya kuchunga ng'ombe. Alifanya hivyo kwa ajili ya kujikumbusha kwanza, pia kutimiza wajibu wake pale kijijini. Wakati wanaendelea kuchunga ng'ombe pale, ghafla aliweza kumuona Princess akiwa amesimama na wasiwasi ulikuwa juu yake. Alikuwa amemshikilia mtoto katika mikono yake. Macho ya Prince aliweza kumuona simba kwa pembeni ambaye alikuwa akinguruma kwa nguvu kwa akiwa anamsogelea pale Princess. Prince kwa haraka sana alikuwa akitetemeka, alianza kusogea pale. Mkononi mwake alikuwa ameshika simu peke yake. Wakati anaendelea kusogea ndivyo Princess alivyokuwa akizidi kupiga kelele za kuomba msaada. Prince aliweza kujitutumua pale kiume ili aweze kupambana na simba yule. Si unajua pale alikuwa akitaka kupambana kwa ajili ya mwanae na kwa ajili ya mke wake. Lakini kabla Prince hajapambana na simba yule, alijikuta akisikia sauti za makofi zikitokea vichakani. Alitumbua macho yake baada ya kuwaona watu wengi wakitoka katika vichaka ambavyo vilikuwa karibu na pale na walikuwa wakipiga makofi. Wewe bado utaendelea kuwa Masai, sababu umeonyesha ni jinsi gani unavyoweza kuwa jasiri. Tulidhani ukienda mjini utapoteza ujasiri wako, lakini bado kumbe uko vile vile. Hongera sana Prince, alizungumza mzee mmoja hivyo wa Kimasai. Na Prince alijikuta amebaki na bumbuazi hivi akimwangalia yule mzee. Aligeuza macho yake na kumwangalia yule simba kwa makini sana. Aligundua kwamba yule simba alikuwa amefungwa kwenye miguu yake ya nyuma na kamba zilikuwa zimefungwa kwenye mti mmoja hivi mkubwa ambao ulikuwa karibu na pale. Kwa hiyo simba yule asingeweza kusogea pale na kumdhuru Princess. Kiukweli Prince alimwangalia mke wake ambaye alikuwa akitabasamu muda huo, na alimsogelea pale na kumkumbatia. Nakupenda sana Princess, na kiapo changu kilitoka ndani ya moyo wangu na sio sehemu nyingine. Wewe ndio mke wangu na wewe ndio mtu wa maisha yangu mpaka pale nitakapokuwa nimetoka katika ulimwengu huu, alizungumza Prince. Prince, damu yangu niliyoitoa na kuiunganisha na damu yako haijatoka sehemu nyingine zaidi ya moyo wangu. Tangu siku ile niliapa kwamba wewe ndio utakuwa mwanaume wa maisha yangu. Ni kifo tu ambacho kitatutenganisha. Nakupenda sana Prince, alizungumza Princess, na alikuwa akibubujikwa na machozi pale. Kila mmoja ambaye alikuwa akimwangalia pale Prince pamoja na Princess alijikuta kama akiingiwa na simanzi kutokana na ile emotion ambayo alikuwa akionyesha pale Prince pamoja na Princess. Upendo wao ulikuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watu wote wa rika tofauti pale katika jamii ile, na baadhi ya watu walijikuta wakianza kuiga upendo ule. Mungu awabariki sana huko mwendako. Tunaomba mtukumbuke siku mkipata nafasi. Yalikuwa ni maneno ya mzee wa kijiji kile akiwaambia Prince pamoja na Princess walipokuwa akiondoka pale kijijini kwa ajili ya kurejea mjini. Wala msijali, ninyi ni familia yetu na tutakuwa tunakuja huku mara kwa mara. Pia asanteni sana kwa malezi yenu mazuri, na ninyi ndio mmenifanya mpaka niweze kumpata Princess baada ya kuonyesha ushujaa wa kumuua simba. Hakika ninyi ni watu wema sana. Saitoti, nashukuru sana kwa wema wako ambao umenifanyia. Pia nashukuru watu wote ambao katika kijiji hiki hapa kwa malezi ambayo mmenionyesha, kwa upendo ambao mmenionyesha. Nafurahi sana. Nategemea nitarudi tena hapa, alizungumza Prince, na aliweza kukumbatiana na baadhi ya watu pale. Kisha aliweza kuondoka pale na Princess kuelekea mjini ili kuendelea na maisha yao.
Basi mpenzi msikilizaji, niseme kwamba tumeweza kufika tamati ya simulizi yetu ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Yaani hapa ni mwisho wa simulizi ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Umeionaje simulizi hii ya Moyo Wangu Kiapo Changu kuanzia pale mwanzo tulipokuwa tumeanza mpaka leo tumeweza kufika tamati? Basi mpenzi msikilizaji, usiache kuachia maoni yako hapo chini hapo baada ya kusikiliza simulizi hii, umeionaje? Na usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji naitwa Victor Dismas Manda. Na vile vile mwisho wa simulizi moja ni mwanzo wa simulizi nyingine. Kwa hiyo kama wewe hauja subscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe, kulike pamoja na kucomment. Yani bonyeza hapo. Kama wewe unasikiza njia ya YouTube, ingia YouTube alafu andika Simulizi Arena, alafu ukiona limekuja pale Simulizi Arena, bonyeza hiyo Simulizi Arena. Nenda kwenye sehemu pale pameandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, alafu bonyeza kwenye ile alama ya kengele ile inayokuja pale upande wako wa kulia pale, bonyeza, itakusaidia kupata notification baada ya sisi hapa kutuma story kwenye channel hapa. Kwa hiyo fanya hivyo mpenzi msikilizaji kwa ajili ya kupata burudani na vile vile kushow support kwetu. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi nisiwe na ziada. Najua tumejifunza mambo mengi sana kwenye simulizi yetu hii ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Basi tukutane kwenye simulizi nyingine. Kama nilivyosema awali, naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi mwenyewe. Basi nisiwe na mambo mengi sana ya kuzungumza, niseme bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye simulizi nyingine. Bye bye.